Kwenye hii video tujadili tatizo la hormonal imbalance na nitakupa dalili ama changamoto ambazo kama zinakutokea na bado hujapata suluhu ni kwa nini zipo. Hata kama ukienda hospitalini ukifanya vipimo vya kawaida unaambiwa hakuna tatizo lolote, basi unatakiwa kufanya overlook katika mfumo wako wa homoni. Na hizi nitakazozitaja ni mambo ambayo ikiwa kama yanakutokea ama dalili ambazo kama unazo, basi jitahidi kucheki hormonal imbalance, yawezekana tatizo limeanzia hapo. Jambo la kwanza ni kudhoofu kwa afya ya mifupa, sababu mfumo wa homoni unahusika moja kwa moja na utengenezwaji wa mifupa ya mwili wa binadamu. Kwa hivyo kama kuna changamoto yoyote ya mfumo wa homoni, basi ujue kabisa na mfumo wa utengenezwaji wa mifupa mwilini utadhoofu. Kwa hivyo mtu anaweza akawa na mifupa ambayo ni rahisi sana kuvunjika, lakini kunakuwa na maumivu ya mifupa ya mara kwa mara na hajui sababu, na akienda hospitalini akipima vipimo vya kawaida anaonekana kama hana changamoto yoyote. Basi unaweza ukacheki hormonal imbalance alafu ukaangalia kama homoni zako ziko vizuri. Lakini pia afya ya mzunguko wa hedhi inateteleka. Nadhani moja kati ya indicator kubwa sana na ambayo ni ya wazi kwa wanawake ni mvurugiko wa mzunguko wa hedhi. Mwanamke anaweza kukosa hedhi, anaweza kupata hedhi, anaweza kupata maumivu makali, akapata damu nyingi ya hedhi ama damu kidogo. Changamoto zote hizi ni ishara kwamba kuna tatizo katika mfumo wa homoni. Kwa hiyo kama mwanamke anapitia hizi changamoto, moja kati ya maeneo ambayo anatakiwa kuyaangalia kwa umakini zaidi ni homoni, mfumo wake wa homoni. Kwa hivyo ni vizuri ukafanya vipimo, ukacheki homoni zako kama ziko sawa kabla ya kuanza jitihada za kupambana na hizi changamoto bila kujua zimetokea wapi. Jambo la tatu ni matatizo katika mzunguko wa damu. Mzunguko wa damu, afya ya mzunguko wa damu kwa ujumla inakuwa inateteleka kwa sababu mzunguko wa damu unakuwa affected moja kwa moja na baadhi ya homoni. Miongoni mwa homoni ambazo zinahusika moja kwa moja na kwenye control ya mfumo wa mzunguko wa damu ni aldosterone homoni na homoni nyinginezo nyingi katika mwili wako. Kwa hivyo kama unapata changamoto ya mzunguko wa damu, unaweza ukawa unapima kwa vipindi, unacheki blood pressure yako, unaona iko safi, lakini kuna baadhi ya vipindi inakuwa inaleta challenge. Basi unaweza ukacheki afya yako ya homoni, hasa kama unapata changamoto nyingine ambazo tutaendelea kuzitaja na ambazo tumezitaja. Lakini pia kuna kuwa na changamoto ya mfumo wa mkojo. Kuna kuwa na hitilafu mbalimbali zinazojitokeza katika mfumo wa mkojo, ikiwemo ukuaji wa kupita kiasi wa mfumo wa mkojo kama vile kibofu, lakini njia ya mkojo pia. Hii ni kwa wanawake na wanaume pia. Kwa hivyo inawezekana ukawa labda unapata maumivu maeneo ya mfumo wa mkojo na haufahamu maumivu yanatoka wapi. Unaweza ukafanya imaging diagnosis ukacheki, je, muonekano wa kibofu na maeneo mengine ya mfumo wa mkojo yapo kama ambavyo yanastahili ama kuna changamoto yoyote ama kuna tofauti yoyote. Kwa hivyo kama unapata hii changamoto, inawezekana pia kukawa kuna hii shida ya hormonal imbalance. Changamoto nyingine ni ngozi kuharibika na kuwa na makunyanzi. Moja kati ya homoni ambayo inaakti moja kwa moja katika afya ya ngozi ni homoni ya estrogen, ambapo kila sehemu ya ngozi yako, katika kila point ya ngozi yako kuna receptor maalum zinazoweza zikapokea hii homoni ya estrogen. Hii inaonyesha kuwa estrogen ina influence ya moja kwa moja katika afya na muonekano wa ngozi yako. Kwa hivyo kama labda ngozi yako inapauka sana, inachanika, inapasuka, ina makunyanzi, una chunusi nyingi sana, inawezekana kabisa kuna hitilafu katika mfumo wa homoni. Kwa hiyo jaribu kufanya check up, fanya vipimo vya homoni muhimu ikiwemo estrogen, progesterone na testosterone na androgen kwa ujumla, ili kucheki kama kuna changamoto yoyote. Lakini pia mishipa ya damu inapata changamoto, kwa maana ya kwamba mishipa ya damu huwa inakuwa minene na Kipenyo cha mishipa ya damu huwa inapungua kwa watu wenye matatizo ya hormonal imbalance. Kwa uwezekano umeshawahi kwenda hospitalini, labda unapata changamoto za moyo kuuma au mapigo ya moyo yanaenda haraka sana katika mazingira ambayo wewe mwenyewe huyatambui. Labda ukaenda kupima ukaambiwa labda mishipa yako ya damu labda imetanuka au imesinyaa, imekuwa na kipenyo kidogo. Miongoni mwa vitu ambavyo vinaweza vikasababisha ni hormonal imbalance. Kwa hivyo wakati unapewa, kama umeenda hospitalini ukaambiwa una hii changamoto ya mishipa ya damu, hasa kipenyo cha mishipa ya damu imekuwa ni kidogo, na ukapewa dawa, basi jaribu kufanya check up ya homoni pia, ama unaweza uka influence muonekano wa ile mishipa kwa kujaribu kuishi ile mitindo ya maisha ambayo ni rafiki kwa mfumo wa homoni. Kwa hivyo matatizo ya mishipa ya damu yanaweza yakasababishwa pia na hormonal imbalance. Lakini pia changamoto nyingine ambayo unaweza ukai-expect ni tatizo la kupungua kwa ufahamu, matatizo ya ufahamu kwa ujumla, mtu kushindwa kujitambua, kuchanganyikiwa, kusahau na mambo mengine mengi, kwa sababu mfumo wa fahamu unafanya kazi kwa ukaribu kabisa na mfumo wa homoni, kwa sababu mfumo wa homoni huwa unasaidia kusafirishwa kwa baadhi ya taarifa. Taarifa mwilini zikasafirishwa katika namna mbili, kwa kutumia umeme kwa maana ya neurotransmitter, lakini pia kwa kutumia vichocheo kwa maana ya hormones. Kwa hiyo homoni ina influence ya moja kwa moja kwenye mfumo wa fahamu. Kwa hiyo kama unapata changamoto hizo za mfumo wa fahamu, basi unaweza ukafanya check up ya homoni zako kucheki kama ziko sawa, then kabla ya kuanza kutumia matibabu mengineyo, ikiwa umeenda kupima hospitalini na ukaambiwa kwamba hakuna changamoto yote kubwa ambayo inakusumbua. Na lakini pia changamoto nyingine ambayo unaweza ukai-expect ama ukawa nayo ikiwa una tatizo la hormone imbalance ni kuongezeka kwa mafuta mwilini, kwa maana ya uzito mkubwa. Kwa nini? Kwa sababu moja kati ya vitu vinavyo control kiwango cha mafuta mwilini ni homoni ya insulin ambayo ina control sukari. Kama insulin itakosa udhibiti, itakosa control, basi ni rahisi sana kiwango cha sukari mwilini kikabadilishwa na kuwa mafuta na ukapata hii changamoto ya mafuta mengi ama uzito mkubwa na kitambi. Na mwisho ni misuli ya mwili kupungua. Misuli ya mwili inapungua, utakuta unakonda bila sababu, hauna magonjwa yote yale serious ambayo yanaweza kusababisha ukonde, lakini una changamoto baadhi ya hizi ambazo tumeziorodhesha hapa, especially kwa wanaume, hasa kama unakuwa na changamoto ya hizi testosterone ambao ni moja kati ya challenge kubwa sana kwa sasa hivi, ambayo inaambatana matatizo kama ya nguvu za kiume, pia utengenezaji hafifu wa mbegu, lakini pia stamina kwa wanaume inakuwa inaleta changamoto. Moja kati ya reason au sababu kubwa ni haya matatizo ya hormonal imbalance. Hormone imbalance haipo kwa mwanamke tu kama ambavyo watu wengi tunadhani au wamezoea. Ipo kwa watu wote, kwa wanaume na kwa wanawake. Lakini kwa wanawake ni rahisi kwa sababu kuna event moja muhimu ya mzunguko wa hedhi ambayo 100% inakuwa control na hormone. Kwa hiyo inapopata shida ni rahisi sana kupinpoint kwamba hapa kuna shida kwenye hormone, lakini tatizo la hormone imbalance inawapata watu wote, wanaume na wanawake. Na wanaume main kitu ambacho unaweza ukakiona na kikaashiria moja kwa moja ni labda ni matatizo ya upungufu wa nguvu za kiume, lakini kuna shida ya stamina, lakini pia kuna shida ya misuli kudhoofu. Yote hiyo inasababishwa na hii hormonal imbalance. Hope utakuwa umeenjoy somo. Kama utakuwa na swali ama jambo lolote unaweza ukashare nasi kwenye comment. Lakini pia unaweza ukatucheck kupitia namba zetu kwenye description ama kwenye bio kama unaangalia video hii kupitia platform tofauti tofauti. Make sure unatufollow ili kuwa karibu na masomo mbalimbali tunayoposti. Mpaka wakati mwingine, bye bye.